Mnauzia pesa ngapi?
Eh?
Shilingi ngapi?
Milioni 1.3.
11 acres, eh?
Eh, waje tuweke milioni 1.3. Sasa ilikuwa natakana eka 3 atupe 3 milioni.
Hii shule iko na mashida.
Lakini vile umekuja hivi unaonaje? Mara ya kwanza utamaliza. Wewe ni wa wapi kwanza?
West.
West. West FM huko haishikangi.
Kwa kila mahali.
Tumefanya mahali moja bana. Tumeenda miaka 15.
Hii shule iko na wanafunzi wangapi?
415.
415, eh?
Ama ulikuwa umefanya timing wapi? Sababu ulikuwa unafikiri huyu jamaa reverse hiyo gari.
Kama mtoto wangu wa PP1 anatembea mguu mpaka huko Singila, anaruka mto, mvua inanyesha inamnyeshea. Tunajua ya kwamba Vikuza iko na kesi.
Na tulipokupatia kura, tutukupatia kura utusaidia hao wananchi hao hivi. Watoto ndio hata wengine wachaenda shule. Watoto wetu mvua inanyesha vile chini vile wamesema. Mtoni ikiokota mtoto wa mtu ipeleke huko chini. Kesho yenyewe utasema nini?
Tunataka watoto wetu warudi wasome hapa. Mambo ya siasa nini, mturudishie shule. Watoto wasome. Haki ya mtoto ni kusoma.
Shida ya iko saa hii ni shida ya shamba hii. Shamba ndio inaleta hapa shida kabisa.
Tulimpa kura atusaidie. Kwa hivyo MCA, karibu hapa Vikuza, utusaidie, watoto wetu wanateseka. Na sisi hatutaki storytelling, tunataka mheshimiwa alete pesa, kila mtu apate haki yake. Wanafunzi wapate haki yao, wenyeji wapate haki yao, watoto wetu wasome, waendelee mbele. Hakuna haja tupige tu mastori ati mheshimiwa, mheshimiwa kesho, mheshimiwa kesho kutwa.
Tulifight kwamba tupewe hiyo grade 9. Serikali ikasema tunawapea na ikalocate kwamba tutawapea 14 million. Kuja on the ground wakasema we cannot build our class, good classes on a disputed land.
Sisi wote tuje hapa, mwenye panga, mwenye chembe, sururu, lijiko, khutsi kama community khuranje khuyeba tsicho. Wanyola mundu yakhuwakho shindu, yakhuwakho tsisendi, kenyekha nibo bene numanyanga etapia yokhukhonywa.
Jamii ambayo inazunguka Vikuza. We have the function of the community to the school and the function of the school to the community. Tuhakikishe tunafanya wajibu wetu kama shule na kama community ili shule iendelee.
Kama community tufikirie kwamba hii mzozo ya shamba tutaifanya namna gani? Hii shamba isome shule yetu, ili mtu asizuie pesa hapa kwa sababu kusema mnazozana mambo ya shamba.
Kwa sababu in the opinion resolution familia ilikaa, CDF wakakaa, viongozi wakakaa, shule board ikakaa na wakakubaliana kwamba familia itapata compensation ili shule ifanye namna gani, ili shule iendelee kukaa hapa na itupatie eka ngapi? Eka 3. Wakakubaliana vizuri, wakaandikishana mpaka agreement. CDF ikaallocate project hapa madarasa 5 kwa shilingi milioni ngapi? Milioni 3. Na ikaallocate choo milango 6 kwa shilingi 600,000. Zikafika 3.6.
CDF hizo pesa zikawa approved.
Lazima Jumatatu ijayo Mwalimu Mkuu Geoffrey, fungua shule. Ikana pahali ambapo uko, nafikiri umesikia jamii ya watu wa Isukha East, jamii ya watu wa Ireho wamekuelezea vizuri sana. Kama umeenda na kutumia pesa ambazo zilitakiwa zitumike hapa Vikusa Primary School kwa njia yako mwenyewe, mimi na wewe na EACC na kila kitu tutakutana, na tukikutana ni mundu homundu. Lakini condition pia kulipa hii shamba wakati pesa itafika kwa PMC, mwiza kusomera kubafyala banje mwarungo sendi zikhali zitushe ku PMC mwarungwa ande hijas murunjwi. Condition iko tena, lazima kesi ambazo mumewekea hawa wazee mutoe kotini kwanza ndio mlipwe pesa ya shamba. No, I'm just your brother mwenye no nanji mhesh malanji mo 2027. This is what the area MP has left for us. This is what the national government has left.
Ndugu, ama ulikuwa umefanya timing wapi? Kwa sababu ulikuwa unafikiri huyu jamaa reverse hiyo gari.
Kwa mnauzia pesa ngapi?
Eh?
Shilingi ngapi?
1,300,000.
11 acres, eh?
Waje tuweke 1,300,000. Sasa ilikuwa natakana eka 3 atupe 3 milioni na.
Hii shule iko na mashida.
Lakini vile umekuja hivi unaonaje? Mara ya kwanza utamaliza? Wewe ni wa wapi kwanza?
West.
West. West FM huku haishikangi.
Kuwa kila mahali.
Tumefanya mzuri moja bana. Tumeenda miaka 10.